Mwiba unaingia kwenye mkono. Maana yake ni nini? Biblia nasema mwiba ni shetani na roho ya ulevi. Eh?
Ongea baba, kuanzia sasa sijapigiwa na mtu na sijui aliyetuma hii pesa kwenye simu yangu.
Ikastawi, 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 ikastawi. Awe huru, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi tena, msirudi. I am not
Matalala.
Umepona mama, wachawi wameenda, umepona, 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 umepona. Sasa narejeza njia zangu za kukalia.
Kuanzia sasa narejeza njia zangu za kukalia.
Chukua nafasi ya kukaa. Halo.
Amen.
Kabla hujamjua Yesu kulikuwa na miungu. Ndio maana ni makosa makubwa sana kwetu wa Kristo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni makosa makubwa sana kwetu nini?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Kuendelea kuabudu Mungu wakati tayari Yesu alishatuokoa na kutufungua, na alisema na kufa akafufuka, lakini zaidi ya yote katika mambo yote tunayafanya kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Alafu inafika wakati hatuelewi kwamba Yesu ndiye Mungu. Inasikitisha sana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa kabla ya kuwa na Yesu kulikuwa na miungu. Unajua neno Mungu ni fumbo. Mtu akiombea na mwabudu Mungu ameshakuwekea fumbo. Hebu hapo mwenzako na mwabudu Mungu.
Na mwabudu Mungu.
Sasa hapo unashindwa kujua ni Mungu yupi. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mwanadamu anapozaliwa akifika umri fulani wa kujitambua, leo nitagonga, vitagongeka tu.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Nimekumbuka niliposema umri. Mwanadamu anapokuwa anafika umri fulani, ule umri unamruhusu kuingia kwenye ndoa. Watu wengi wameingia kwenye ndoa umri wao ulikuwa hujaruhusu.
Amina.
Na umri unaenda na akili.
Amen.
Nilicho katika miaka yangu yote ya kumtumikia Yesu, cha kwanza nilichogundua, watu wengi wameingia kwenye ndoa bila kujua ndoa, bila kuelewa maana ya ndoa. Moja, wengine umri wao ulikuwa hauruhusu. Mbili, haelewi hata maana ya ndoa. Sisi Wakristo unafundishwa ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Amen.
Leo watu wanaoana kwa sababu ya kutiana mimba. Watu wanaoana kwa sababu, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Wanaoana kwa sababu ya kimazingira tu, kwamba walikuwa wanakutana kila siku jioni, mwisho wajikuta wanaoana. Ndoa za namna hiyo ndio maana zina vilio mpaka leo.
Amen.
Kiingereza ni kizuri sana kwenye ndoa. Kiingereza ndoa inaitwaje? Itwende pamoja. Kiingereza ndoa inaitwaje? Jamani, hata kama hujaenda shule, Kiingereza kwa ndoa huwezi kusema. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kiingereza kwa ndoa, yani tafsiri ndoa kwa Kiingereza unaitwaje kwa Kiingereza?
Eh? Mary. Kwa pale kuna vitu viwili. Kuna kuoa na umri. Marriage. Sasa wengi, Yesu atusaidie katika kanuni zetu, pengine za kimila, pengine za kidesturi, Imradi binti tayari ameshapevuka. Nikisema ameshapevuka, simenielewa?
Amen. Amina.
Basi wanafikiri kwa sababu binti ameshapevuka anastahili. Ni makosa makubwa sana. Inafika mahali kijana anaona sasa hapa bezi langu ni kubwa kuliko la kifaru wa Yesu. Lile bezi lile anaona hapa ndo wakati wa kufanya nini? Wa kuoa.
Kuoa.
Na wengine walikuwa wanacheza cheza, sema wanacheza cheza.
Wanacheza cheza.
Sio ni ngoma, sio ni nini, ghafla ti ujauzito.
Amen.
Sasa huu ujauzito tunafanyaje? Tuoane.
Amen.
Kwa hiyo ndoa nyingi sana zimekuwa hazina mpangilio, na ndio maana kuishi kwenye ndoa kumekuwa na msuguano mkubwa, kwa sababu watu wengi hawaelewi unaingia kwenye ndoa kwa lengo gani.
Amina.
Ukiona, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mmeelewa?
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Usiingie kwenye ndoa kama kuna vitu ambavyo unavitaka viwe faida kwako. Itakushinda hiyo ndoa mapema asubuhi. Usiingie kwenye ndoa kutafuta faida. Hivi niulize swali. Ni mfanyabiashara yupi anayefanya biashara anaanza kuwaza faida na biashara hajafanya? Hakuna, si ndio?
Amen. Amen.
Lazima apate ule msoto, ajue mtaji wake, aende, aende, baadaye biashara atajua faida yake.
Amen.
Huo ni mfano pia na ndoa. Ukitafuta faida kwenye ndoa wakati bado uko nje, ishakula kwako.
Amen.
Ndio wale ambao unakuta anaolewa, anaenda na begi kwa mwanaume. Unaelewa?
Amen.
Alafu mbaya zaidi, huyo mwanaume hana hofu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama amekupenda uso, mkiingia ndani huo uso hata uona.
Ndio.
Amependa kifua, akiingia ndani hicho kifua hata kiona.
Amina.
Amependa kiuno, akifika huko ndani hicho kiuno hata kioni tena.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amina.
Amependa hicho chombo cha kukalia kwenye kiti. Sema chombo cha kukalia kwenye kiti.
Chombo cha kukalia kwenye kiti.
Kifika huko ndani haoni tena hicho chombo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wengine wanaingiaga wanasema naenda kukomesha mapenzi. Mapenzi huwezi kuyakomesha, mapenzi yatakukomesha.
Kabisa.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Yaani huwezi kusema mimi nitayakomesha, yatakukomesha.
Ndio.
Huwezi kusema nitayashughulikia mapenzi, yaani yatakushughulikia.
Kabisa kabisa.
Hujasema amen.
Amen.
Nimeongea kwa tafsida. Kwa wengi wanafikiri anaingia kwenye ndoa anaingia na uchampion. Uchampion utaenda nao mwezi mmoja. Miezi mingine akili itarudi pale pale.
Kabisa kabisa.
Kama unanibishia, kaangalie wale wanaitwa makungu, isuma kina nani, akina nani, kachunguze ndoa zao. Sio wote, lakini wengi wao pamoja na ushauri wao mzuri wakafeli. Kwa sababu kule hakuhitaji saa nyingine ujuzi.
Kunahitaji neema ya Yesu.
Amina.
Haujapiga makofi wewe.
Amen.
Haujapiga makofi wewe.
Amen.
Muda wangu ni mdogo sana kufundisha eneo la ndoa na kuenda kuomba, ndio maana nagusia gusia vitu mbalimbali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa somo la ndoa ni somo kubwa sana. Unaweza kufundisha siku 7 na usimalize. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kama ulikosea, usikosee tena.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na wewe ambaye uko tayari ndani ya ndoa, hebu rekebisha, tengeneza, weka sawa kifungo chako, kukae sawa.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ngoja nikupe siri. Mwanadamu anazaliwa, anaoa au anaolewa, alafu anakufa.
Amina.
Mwanadamu hana kazi nyingine tena duniani.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo, ndoa ndo maisha yako hapa duniani.
Amen.
Hapo nazungumzia sasa kimwili kabla ya kuzungumza mambo ya kiroho zaidi.
Amina.
Narudia, yani kwa maana nyingine, mtu anapozaliwa atasoma, akishazaliwa anasoma, anaenda, huyo anapata degree, huyo anapata kazi. Kinachotokea atahitaji kuolewa, atahitaji kuoa.
Amina.
Sasa hapo ndo ameanza maisha. Na mtu yoyote anayeingia kwenye ndoa, maana yake sasa ndo umeanza maisha.
Amina.
Yaani kabla ya kuoa au kabla ya kuolewa hujaanza maisha. Ukishaingia kwenye ndoa sasa pale ndo starting point ya kuanza maisha. Sasa ni lazima. Sema amen.
Amen.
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 Mimi kabla ya kuoa sikutaka kuwa na vitu vya kifahari. Nikatumia nguvu yangu kubwa sana ya kutenda haki, ya kupata uhalali kwenye ndoa. Nikatoa mahari. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikatoa sadaka ya ndoa yangu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haikutosha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mambo yote ya ndoa, yaani lile jukumu kama mwanaume kuoa, nikamaliza yote. Mahari, kufunga ndoa, nikafanya na sherehe vizuri. Kwa nikaishiwa, nikatoa na sadaka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tena kipindi hicho walishangaa kweli. Zile eneo walishangaa kweli, maana nilitoa sadaka ya kushangaza. Mle kanisa walishangaa, wakasema tujawahi kuona tunafunga ndoa afu mtu anatoa sadaka hivi. Nikatoa sadaka kubwa, kumbe hawakujua natoa sadaka kwa ajili ya ndoa yangu.
Amina.
Niambie leo hii maharusi mengi, MC tu analipwa 500,000. MC wa kusema sasa hivi ni keki, sasa hivi ni nini, 300,000, 500,000. MC. Ukumbi 1,000,000. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hebu kaangalia wale wanandoa siku hiyo wanafunga ndoa yao, kaangalia walitoa sadaka shilingi ngapi? 10,000. Unachopanda ndicho unachovuna. Hawezi ukasema wewe ni wa Mungu, ni wa Yesu, alafu huyo Yesu wako hujaonyesha upendo wako kwake, unaonyesha kwenye dunia.
Amina.
Ile ndoa itakuwa ya dunia.
Amen.
Nimewahi kuona ndoa moja, tena ilikuwa ni majirani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ile ndoa, yule kijana alikuwa anaoa ni mtoto wa mheshimiwa moja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani harusi ilikuwa ya kifahari. Yaani mpaka zawadi, wale watoto zawadi, yaani wao zawadi ni funguo. Yaani zawadi yao ni nini?
Ufunguo.
Maana gari nzuri wameshapewa, ni kwenda kuwasha. Nyumba imeshajengwa, ni kwenda kufungua. Yaani zawadi ilikuwa ni funguo, funguo ya nyumba, funguo ya gari. Wameingia mule ndani, hawajatoboa mwezi. Mmoja akatokea dirishani, mwingine akaruka ukuta. Ndoa imeisha.
Amen.
Ndoa imekufa.
Na zaidi ya milioni karibu 70 zimeenda kwenye harusi.
Amina.
Kwa nini leo vilio vinaongezeka kwenye eneo la ndoa? Kwa sababu watu wengi hawakupanda mbegu njema kwenye ndoa zao.
Amen.
Walipanda mbegu za uharibifu kwenye nini? Kwenye ndoa zao. Sema amen.
Amen.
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 Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Niliwaambia kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya ndoa ndo mahali pekee unaweza ukamwona Yesu au shetani live. Hakuna mahali unaweza ukamwona Yesu vizuri kama kwenye ndoa, na hakuna mahali unaweza ukamwona shetani vizuri isipokuwa ni kwenye ndoa.
Amina.
Jasema ameni kubwa.
Amen.
Jasema ameni kubwa.
Amen.
Jasema ameni kubwa.
Amen.
Tulitoka kwenye ukombozi wa ardhi. Sema ameni kubwa.
Amen.
Andika kuondoa miungu inayokutenga na ndoa sahihi. Kuondoa miungu inayokutenga na ndoa nini sahihi. Wakati mwingine tunafikiri labda yule tu ambaye amefika umri wake ndo anatakiwa kuombea ndoa. Hapana, unaweza kuombea hata ni mtoto wako, ukaombea maisha yake ya ndoa hata kama ataolewa mwaka 2050. Lakini leo unamwombea.
Amen.
Leo unamwekea agano la ndoa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sasa naomba uorodheshe hivi vitu, vitakusaidia. Haraka haraka tunaenda. Kusudi la ndoa ni nini? Kabla tujaenda kubomoa hiyo mamiungu na mamizimu na mafalme yanayowanyima watu kukaa kwenye ndoa. Kusudi la ndoa ni nini? Ukishajua kusudi la ndoa ni rahisi kuingia kwenye ndoa na ukaelewa kazi yako ni nini. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa hawajui majukumu yao. Mke hajui majukumu yake, mume hajui nini.
Majukumu yake.
Jasema amen kubwa.
Amen.
Jasema amen kubwa.
Amen.
Jasema amen kubwa.
Amen.
Mume kwenye ndoa ni mbeba maono. Mke kwenye ndoa ni mtunza maono. Jesus Christ. Nirudie nisirudie?
Rudia Baba.
Nirudie nisirudie?
Rudia Baba.
Mume kwenye ndoa, Bwana Yesu atukuzwe, ni mbeba maono.
Amen. Amina.
Baba ndo anayetambua familia yake iwe namna gani, sio mama. Leo imekuwa ni mama kwa sababu wa baba hawajasimama kwenye nafasi zao. Lakini mke kazi yake ni kutunza yale maono. Sasa ole wako naolewa na mtu ambaye hana maono. Maono yake anaishia ziwa Mihama.
Kabisa.
Unajua kuna watu wanaingia kwenye ndoa ili azae. Yaani huo ni ujinga wa mwisho duniani.
Ni shida.
Wewe unaingia kwenye ndoa ili uzae. Umesahau hata ng'ombe anazaa, mbwa anazaa, nguruwe anazaa. Na wewe mtu mwenye kiti unaingia ili uzae. Wanaoingia kwenye ndoa ili wazae wangapi? Au sinyooshe mkono, nyosha kimoyomoyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuzaa ni matunda ya ndoa, ila sio ndoa.
Ndio.
Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Kuzaa ni matunda ya ndoa, ila sio ndoa.
Amen.
Yaani maana yake, okay, pale tuna mti wa mwembe. Umenielewa?
Amina.
Kwa hiyo mtoto ni embe linalotoka kwenye mti wa embe. Kwa huwezi ukapata tunda la embe bila kutafuta mti wa mwembe.
Amen.
Sasa mti wa mwembe ndio wa muhimu sana, kwa sababu mti ndio utakaoweza kuzaa matunda mengi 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 mengi.
Amina. Amen.
Kwa hiyo huwezi ukapenda tunda ukachukia mti.
Amina. Amen.
Yaani unapenda watoto unachukia ndoa yako.
Kabisa. Asante Yesu.
Leo tuna watu wengi wanachukia ndoa zao, wanapenda nini?
Watoto
Yaani unapenda tunda, mti utaki.
kabisa ni mbaya.
Sema amen.
Amen.
Hapa leo ni kama nimebaki mwenyewe au tuko pamoja?
Tuko pamoja baba.
Hem, chapa makofi kabisa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi nafundisha ni general, sifundishi kwamba hao ni wanandoa, hao sio wanandoa, hao ni watoto, hao sio. Mimi nafundisha ni general, kitu ambacho kitamgusa kila mtu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako tafuta mti, sio tunda.
Tafuta mti sio tunda. Tafuteni miti sio.
Mwambie mwenzako Yesu akupe mti mwema, sio tunda jema.
Yesu awape mti mwema sio matunda.
Tunda unapata tu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kuna ndoa ambazo ni marehemu. Yaani ungeondoa watoto, yaani hiyo ndoa ingeshakufaka siku nyingi. Ila kwa sababu kuna watoto inaendelea kuwa hai hai, inapumua pumua kidogo.
Tembea inatembea. Amen.
Sema amen kubwa.
Amina baba kazi.
Uwe makini unapoingia kwenye ndoa. Uwe makini, uwe makini, uwe makini.
Amen.
Vitu vizuri unataka utengenezewe. Yaani kama ni nyumba mpaka imewekwa tiles, wewe unaenda na begi tu. Ndio maana siku ukipigwa kofi unaambiwa beba begi yako nenda nyumbani kwenu.
Amen. Amen.
Hujaja hata na sufuria, hujaja hata na nini, alafu ndio ulipenda hela za huyo mwanaume, anakwambia wewe mwanamke kachukue begi lako chumbani, nenda nyumbani kwenu.
Wanapenda vya pasta. Amen.
Vilivyotengenezwa vina gharama. Vina gharama. Penda kutengeneza chako.
Kabisa kabisa.
Wanaopenda kutengenezewa kitu, yeye anakaa tu.
Kabisa.
Umekufa kiroho. Tengeneza.
Amen.
Uwe na mahali ambapo unasema na mimi niliweka mkono wangu hapa, ninamtukuza Yesu. Hiyo ni baraka kubwa sana.
Amen.
Usitake maisha mazuri kwa kudandia vitu vya watu.
Kabisa.
Hata watumishi, wapo watumishi anaanza maisha kwa kuwatisha watu, kwa kuogopesha watu. Mungu amesema utalaaniwa, usipolaaniwa, kama utakulaaniwa hiyo gari lazima unipe. Na ni kweli, miezi mitatu tu minne anaendesha magari ya kifahari. Katabiria watu wameogopa, wamempa magari.
Tapeli.
Hii dunia ina njia nyingi, ina njia nyingi za kufanikiwa. Ni njia ipi una? Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Hii inafanana na maisha ya ndoa.
Amina.
Hata leo kuna wanaume wengi ambao sio wote ila ni wengi Ambao hata leo hii anataka mwanamke tayari amejenga, mwanamke tayari ana gari, yeye akifika pale tu ni kuongeza tu mbegu, inaendelea mbele.
Napenda vya bure.
Iko gharama. Ndio hiyo inaitwa sugar mami. Mimi nafikiri sio sugar mami, itakuwa pilipili pilipili mami. Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Nikupe siri, nisikupe siri?
Tupe siri Baba.
Kwenye maisha ogopa vitu virahisi rahisi.
Kabisa.
Very expensive. Unajua kuna kitu kimoja hata kwenye elimu wanasema if you think education is more expensive, try ignorance.
Ndio baba.
Kama unafikiri kusomesha mtoto kulipa ada ni gharama sana, jaribu ujinga. Kama unafikiri kumtumikia Yesu ni kitu cha ziada, utakipata.
Amen.
Kwenye maisha siku zote ujifunze kuwa na kitu au vitu unavyovitengeneza wewe.
Amen.
Pale utaanza kuona faida ya mafanikio katika maisha yako.
Amina.
Ndio maana unaona watu maarufu wanashindwa kukaa kwenye ndoa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu mtu yote maarufu mwenye uwezo, mwenye pesa anapata fake people. Yaani nitoboe hapa.
Toboa Baba.
Yaani wewe unanisikiliza hapa, kweli wewe una upendo na mimi.
Amen. Amen.
Kweli wewe una upendo na kuhani Kifaru.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, ni kweli unamtafuta Yesu.
Amen.
Feki wapo, lakini feki sio wengi kama original.
Amina.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mimi najua kabisa hujaja hapa kama kuna kitu kimekushawishi. Zaidi najua Yesu ndiye aliyekushawishi. Maana yake ni nini? Maana yake nguvu za Yesu ndizo ambazo zimekuokoa wewe, na Yesu akakufunulia ukajua kwamba Yesu amekupa madhabahu iliyo hai, ndio maana uko hapa. Sema amen kubwa.
Amen.
Kwenye maisha yako wewe lazima uwe jifunze kupata vitu au kufanya vitu ulivyovitengeneza.
Amina.
Ndio maana juzi tumetoka kuombea udongo. Ule udongo pengine ulikuwepo tu, lakini ulikuwa hujawahi kuutengeneza kupitia maombi. Lakini kupitia maombi ya ukombozi wa ardhi tayari kuna kitu umekitengeneza, kuna kitu umekipanda, kuna kitu umekirekebisha.
Amen. Chapa makofi na vigelegele tena.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa uko tayari ni kuorodhesha hivyo vitu?
Amina.
La kwanza ni wokovu. Hiyo ndio kusudi la ndoa. Kwenye ndoa unataka kuingia utaona wokovu. Hapo nimebaki mwenyewe.
Amen.
Kuna makabila fulani binti akitaka kuolewa anauliza, huyu mwanaume ana pickup ya kubebea majani? Ana friji ya kuwekea nyama? Yaani hawaulizi kwamba huyu jamaa ni mpagani wa hilo swali huwa haliulizwi. Anauliza tu ana pickup ya kubebea majani? Ana friji ya kuwekea nyama? Binti anasema ndio. Sasa huyo ndo mume safi kabisa. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Kusudi la ndoa la kwanza ni wokovu.
Amina.
Hey. Sio elimu, wokovu. Wale waliosoma sana.
Amina.
Kaangalia wale ambao ni wasomi kweli kweli. Hiyo haisaidii kukaa kwenye ndoa. Kitakachokufanya wewe ukae kwenye ndoa ni wokovu.
Amina.
Jambo la pili, twende tu haraka. Jambo la pili, huyo unataka kuolewa naye au kumuoa, mnafanana? Sio uso, sio uso. Nimeshasema mwanzoni pale, mume kazi yake Ni kubeba maono, kuwa na maono. Mke kazi yake ni kutunza maono. Wewe unataka mfanyabiashara mkubwa, hata nyanya hujui kuuza. Wewe vipi wewe? Wewe unataka mfanyabiashara mkubwa, tukuulize wewe unafanyaga biashara ipi? Unataka mfanyabiashara mkubwa anauza vitenge, sijui anashusha magari yadi anauza. Wewe unafanyaga biashara ipi?
Ndo hapo sasa.
Unaweza kutunza yale maono ya ile biashara? Unataka mtumishi wakati mvivu maombi.
Tuambie baba, tuambie, tuambie tupone.
Mvivu maombi.
Amina.
Unataka kuolewa na aliyeokoka, wewe mwenyewe wokovu umesuasua, haueleweki.
Ndo hapo.
Lakini sasa Mungu nipe aliyeokoka. Wewe umeokoka wewe? Kwa jambo la pili, lazima awe mtu unayefanana.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Lakini jambo la tatu, awe mtu ambaye anaweza kuwa msaidizi kwenye maisha yako.
Amen.
Wako wanaume ambao anatimiza pia, anainua pia karama au malengo ya mke wake pia. Amekuwa msaidizi. Kwa sababu ndoa ni urafiki. Ndoa sio undugu. Mwambie mwenzako ndoa sio undugu.
Ndoa sio ndugu.
Nani anaweza kubali kuolewa na ndugu yake? Na ni laana. Kwa sababu damu zinafanana. Damu zinafanana. Damu hazitaki kufanana, yani kama negative and negative, positive and positive. Itakuwa positive and negative. Unagusa na kunatokea moto. Manake damu lazima ziwe tofauti ili Yesu azitengeneze kiwe kitu kimoja.
Amen.
Kwa lazima awe mtu ambaye ni msaidizi kwenye maisha yako. Anaweza kuwa mtu ambaye ni kweli. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hey, so watu wanakutana kichochoroni huko, pi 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 pi, tumbo hilo. Hey, hey, vipi la tukae pamoja. Sisema Mungu ni nini? Shetani ni nini?
Ni tumbo.
Shetani ni nini?
Ni tumbo
Kwa watu wengi tumbo ndio linawaingiza kwenye nini?
kwenye ndoa.
Sasa na mimba yako nini? Basi tuishi. Hem sema
Sogeza tukae.
Sema amen.
Amen.
Afu ngoja nigonge hapa, imekuja nigonge nisigonge.
Gonga baba.
Nigonge nisigonge.
Gonga baba.
Yaani wanawake wengi, sio wote. Sio?
Wote.
Kuna tofauti ya wengi na wote. Sasa sijasema wote, ila nimesema wanawake wengi wanafikiri kuzaa na mwanaume ndo kupenda. Ndio maana wewe jiulize, huyo mwanaume alikuwa anasema anakupenda, unakaa naye mpaka usiku wa manane, mpaka mnakesha mpaka asubuhi, mko tu hotelini, su guest, su wapi. Ukimwambia nina mimba yako, anakwambia unikome hapo hapo katoto. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Mwanaume huwa hapendi mimba. Mwanaume anapenda kusudi. Akili kichwani. Mwanaume huwa anaangalia, anajua huyu mwanamke atanifaa nikimweka hapa, kamweka, mweka. Mwanaume anapenda kusudi, hapendi mimba.
Amin.
Anayependa mimba labda ana shida ya kuzaa. Lakini yule ambaye hana shida ya kuzaa huwa haangalii mimba. Maana anajua tayari ni kidume, anaangalia kusudi, sio mimba. Ila wanawake wengi anafikiri huyo mwanaume akimkamata akampa mimba, nimemkamata. Hujamkamata mzee. Anachomoka, yani anachomoka asubuhi kweupe, chupu huyo. Hujamkamata. Tena akiona unaleta za kuleta, hey, mimba hii. Sawa, nimekusikia una mimba. Njoo. Mimi na mtoto wako lakini. Unajua na mimi na mtoto wako. Unasemaje? Mimi nataka kuishi naye. Kweli, njoo. Njoo, njoo, njoo. Ya tatu. Sasa tunaishije? Tunaishije kwani tulikuwa na mpango? Anaondoka. Anaenda kutafuta ambaye hata hajazaa.
Amen.
Mwambie mwenzako kuhani tu. Jamani, sijasema wewe.
Amen.
Yaani watu hupenda kujihukumu.
Umegusa baba.
Sema amen.
Amen.
Sio kanigeuza kibao akasema ni kuhani anasema mimi tu, kwa sababu kuhani ananifahamu vizuri. Hapa alikuwa anasema hapana, sio wewe.
Hapana.
Mimi nasema maisha ya watu.
Umegusa baba, umegusa kabisa.
Vile watu wanavyoteseka. Mwanaume hapendi mimba, mwanaume anapenda kusudi.
Napenda starehe.
Ndio maana kuna wanaume ambao anajua kabisa kuna wanawake fulani wanaweza kukaa kwenye biashara, anaenda huko anachukua mwanamke yule anamweka kwenye duka. Kusudi. Mwanaume huwa anapenda kusudi. Kitu kwa kiburudisho, lakini mke atakayekaa naye ni kusudi.
Amen.
Ndio maana kuolewa saa nyingine hakuhitaji mpaka ujikoboe, mpaka ujirembe kwamba ndo utaolewa.
Amen.
Acha Yesu akupe mafuta ya kung'aa yeye mwenyewe.
Amen.
Sijasema amen.
Amen.
Unaenda saluni kila siku, hebu nikoboe vizuri wanione, hawakuoni. Na wakikuona wanapiga mimba, lakini ndo unapona.
Amen. Imeenda hiyo.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Uongo, mwanaume huwa hapendi mimba. Ni kwamba sisi ni binadamu tu. Kwa ile na kwa sababu sheria zipo, lakini kaangalia kwa wanyama. Mnyama yote akiona jike limezaa, dume liko tayari kuua likae na jike. Eh? Si? Kiboko. Madume yote yanaua watoto yakae yenyewe. Wanaume si ndio maana unaangalia, hebu angalia wanawake wangapi? Mama nimezaa na kuzaa na wewe sio kigezo cha kuishi na wewe. Maana yake nini? Uwe makini mtu unayetaka kuzaa naye.
Amina.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Kama unisikilizi leo utakumbuka maneno yangu.
Amina.
Kama mgumu kunisikiliza leo utakumbuka siku maneno yangu.
Amen.
Kwamba kuhani aliwahi kuhubiri hili jambo. Sema amen.
Amen.
Mwanaume anapenda kusudi. Utakujua, angalia wasanii. Ndio maana saa nyingine unakuta wanatembea na mwanamke huyo. Huyu mwanaume anakuja anatembea na huyu mwanamke. Huyu mwanaume anakuja. Unafikiri nini? Linatafuta kusudi kwamba huyu mwanamke kuwa naye anahiti. Naye anaingia pale ili naye ahiti. Hapa nimewasema sana wanaume. Wanaume wanaangalia kusudi. Sema amen.
Amen.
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 Hey. Hata mimi nikikuangalia kwa huyu anafaa kwenye huduma na huyu anafaa, namweka hapo. Sasa wewe ukihama shauri yako. Mimi niko kwa ajili ya kusudi la Yesu. Haujasema amen. Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Kusudi ndo kitu muhimu kuliko na kusudi. Watoto lakini hana upendo.
Amina.
Ila wanawake wanajua kuzaa na mwanaume ndo kupendwa. Futa hicho kitu. Kuzaa na mwanaume sio kupendwa. Mapenzi yanabaki kuwa mapenzi, watoto wanabaki kuwa watoto.
Amina.
Usichanganye mafaili.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Naona makofi anapiga mmoja tu hapa. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen. Amen.
Nimezungumzia juu ya nini? Msaidizi. Jambo la nne, yaani la nne ndio ile watu wanalitaka. Maisha. Maisha. Sema amen.
Amen.
Maisha.
Maana yake hapo sasa tuna nini? Uchumi. Huyu mwanaume gani aleti hata hela? Na wewe ukalete ziko benki.
Amina baba. Yesu atusaidie.
Sasa kama wewe umeshindwa kuzileta, mwenza anazitoa wapi? Wewe umeshindwa kuzileta, alafu unasema mwanaume aleti hela, na wewe leta za kwako.
Amen.